Naam, mtazamaji, kwa kile ambacho kinaonekana kama mgawanyiko ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, sasa viongozi wa Azimio la Umoja akiwemo Kalonzo Musyoka wametofautiana pakubwa na kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kuhusiana na hatua ya Raila Amolo Odinga ya kusema kwamba wanafanya mazungumzo na Rais William Ruto, na ambapo siku ya jana tuliweza kuona Rais William Ruto na Raila Amolo Odinga wakiwa pamoja, na ambapo sasa Raila aliweka wazi kwamba jambo ambalo linaweza kutatua matatizo ambayo yanakumba taifa la Kenya ni kupitia tu kwenye mazungumzo ama kufanya dialogue, na ambapo sasa tumeweza kushuhudia Kalonzo Musyoka ameweza kujitokeza na kusema kwamba hawezi kuruhusu mazungumzo, kwani Rais William Ruto anafaa kuweza kuwasikiliza vijana wa Gen Z ambao waliweza kufanya maandamano ya kuweza kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa upande wake Raila Amolo Odinga alisema kwamba lazima afanye mazungumzo na Rais William Ruto, na ambapo sasa muungano wa Azimio la Umoja umeonekana kupasuka, na ambapo sasa Kalonzo Musyoka na viongozi wengine wanapinga mazungumzo ya Rais William Ruto na Raila Amolo Odinga. Na kwa upande mwingine tuliweza kushuhudia yule ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM na yule ambaye pia ni seneta wa Nairobi, namzungumzia Mheshimiwa Edwin Sifuna, aliweka wazi kwamba sasa mazungumzo ya Raila Amolo Odinga na Rais William Ruto si mazungumzo ambayo yanawakilisha Gen Z, bali ni mazungumzo ambayo yanawakilisha maslahi ya wale ambao ni viongozi wa muungano wa Azimio na vile vile viongozi wa chama cha ODM. Na ambapo Sifuna alisema kwamba si eti kwamba Raila alikuwa ameenda kuwakilisha vijana wa Gen Z wakati ambapo alikuwa anafanya mazungumzo na Rais William Ruto, na ambapo sasa ukweli umebainika kwamba sasa Kalonzo Musyoka ameonekana kujitoa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, na ambapo anaonekana kutofautiana pakubwa na Raila Amolo Odinga, ambapo Kalonzo anasema kwamba jambo ambalo linaweza saidia tu wa Kenya ni kuhusiana na Rais William Ruto kuweza kuwasikiliza wananchi, bali si kuweza kufanya mazungumzo na baadhi ya viongozi.